Tanzania sasa hivi tuna bahati ya kwamba angalau kila mwenye kipaji kinaanza kumlipa. Unajua zamani ilikuwa watu wenye vipaji bana wanafanya for fun, lakini sasa hivi imekuwa ni business. Ukiangalia waigizaji, wachekeshaji japo nao ni waigizaji, ukiangalia wanamuziki, tasnia inakuwa day after day, lakini pia inazidi kuleta pia pato la nchi kwa asilimia fulani linatoka kwenye upande wa entertainment. So leo niko na my brothers tujadili bana ukuaji wa tasnia ya burudani kwa Tanzania uko vipi? Je, wanaiona wapi Tanzania yetu kwenye upande wa burudani labda baada ya miaka 5? Tuko salama, tuko mikono salama. Karibu sana. Tuko na Mtash Motors, lakini pia tuko na Goldberg, bila kuwasahau Magic Builders International pamoja na ndugu zetu Webline Computers.
Yeah.
Tuko nao hapa kuhakikisha
Of course leo tupo na mgeni mzee wa recap anaitwa Almando. Nasikia sema tembea na bodyguard kwanza. Unajua nimekuita leo hii issue na
Bodyguard wangu si wewe ndugu yangu. Nimesahau.
bodyguard wake ni Rigi, ndio maana anaenda gym sana.
nimekuita kwenye hii nimekuita
Kijana wangu.
That's nice.
kwenye hii issue leo Ali kwa sababu najua inakuhusu kwa asilimia kubwa sana. Umekuwa ukizungumzia wasanii na lifestyle kwa ujumla, entertainment industry hapa Bongo. So nikasema leo hii mada itakuhusu sana na ni muhimu kupata mawazo yako. Kwanza swala la kutembea na bodyguard vipi?
Acha zangu.
Eh?
Ulikuwa unataka wewe ndugu yangu, unaona mkono umesha kujazia hapa.
Eh? Ah, sawa, mkono kwenye mkono
Wewe ni kwa ajili. Uko tayari? Si hela kibunda.
kikubwa hela au si?
Ai, kiko kibunda ndugu yangu.
Shout to Dax, trainer Dax.
Eh.
Eh.
Hatari kabisa.
Unamjua?
Mimi najua wengi mjini.
Mbona umeshtuka? Mbona umeshtuka kama Dax huko, eh?
Trainer wake huyo.
Eh bana, sasa Ali, leo kikubwa zaidi nimesema tuzungumzie kidogo.
Yeah bana.
Najua sisi as Rick Media tunazungumzia, tumebase zaidi kwenye entertainment and we have to look kuona direction ya entertainment industry Bongo iko vipi. Basically katika vipengele hivi vitatu. Najua entertainment ipo wise kidogo, ina vitu vingi sana, lakini nataka tuangalie kwenye movie, kwenye comedy, lakini pia kwenye music.
Yeah. Bana.
Status ya muziki sasa hivi iko vipi? Kwenye comedy iko vipi? We are tuna take steps forward au tuko tumestuck au tuko tunarudi nyuma, tunapita na watu wengine ambao ni competitor wetu kama mataifa mengine, Nigeria na maanisha Kenya na maanisha sehemu South Africa na nchi zingine hivyo.
South Africa.
So nikasema tu discuss tu, lakini pia wewe shabiki wa Rick Media unaweza ukaacha comment yako hapa chini pia kwenye comment box hapo. Nini mtazamo wako juu ya maendeleo ya muziki kwa upande wa Tanzania, maendeleo ya movie kwa hapa Tanzania, maendeleo pia ya comedy kwa hapa Tanzania? Mimi ningependa tuanze na comedy
Hivi hiyo kofia sio ya Alikiba?
Mi napendelea tuanze na muziki. I think content kubwa iko kwenye muziki hapa.
na muziki.
Hizi movie na comedy tunamaliza.
Tutazungumza zote.
Ali anavutia upande wake.
Tutazungumza zote.
Ali si unajua kwenye muziki.
No, tutazungumza zote, lakini niliona ni vizuri kwa sababu muziki utaibeba movie pamoja na comedy.
Sasa hivi ninapoenda mimi nitasema comedy itaibeba hivi.
Itabeba vyote. Okay.
You see?
Kama ana fact tumsikilize.
Kama una fact no already.
Okay, sawa, twende tuanzie kwanza muziki kwanza.
Kwa mimi
Wewe unaonaje progress ya muziki sasa hivi Tanzania?
yes, umegusia swala la muziki hapo kwa namna kwa sasa hivi kusema kwamba muziki unapanda au unashuka. Kwa mimi ninavyoona muziki wetu wa Tanzania, muziki umestuck. Huo ndio ukweli.
Okay.
Yani natoa sababu zangu kwa nini muziki umestuck. Muziki umestuck kwa sababu kwanza sasa hivi hatuna uwezo wa kutengeneza wasanii wapya. Wasanii ni wale wale ambao ni wakubwa. Kila mwaka tuna mataifa mengine ambayo yameendelea, every year kuna msanii anakuja mpya, unaelewa? Wale ambao tumewazoea wanabaki kuwa wakubwa, lakini una maingizo mapya kwenye industry, you see. Lakini Bongo Fleva watu ni wale wale. Unaelewa eh? Hakuna wasanii wapya wanazalishwa. Zamani ilikuwa tunategemea labels, hizi zinakuza wasanii, sasa hivi hakuna chochote. Wasanii ni wale wale kwenye labels, lakini waliopo kwenye label wanapiga hatua. Unajua kuna issue uligusia, wasanii sasa wametegemea soko la ndani, ndio domestic industry, kwa market, I mean kwa nje, local market, yes.
Yeah. Industry, market. Local market tunasema.
Kwa nje hatupo kabisa kibiashara, kwa sababu hatuna wasanii ambao wanafanya vizuri nje. Amebaki msanii mmoja tu, Diamond ndo anapambana kivyake na tunamuona. Lakini ukija kwenye industry nzima hatuna msanii ambaye tunaona kabisa anaweza akafuata nyayo za mtu kama Diamond kidogo kimataifa. Watu wamestuck bro. Miaka miwili mitatu nyuma akina Harmonize at least alikuja na ngoma ambayo tuliamini itaenda kufungua milango yake nje. Alikuja na Single Again ambayo ilikuwa kali. Rayvanny alikuja na ngoma ya Tetema ambayo ilimpeleka mbali sana mpaka akaingia kwenye tuzo za Grammy kwa mara ya kwanza. Lakini sasa unamuona wapi Rayvanny? Amedrop kwenye kila kitu mpaka numbers za Rayvanny. Ukiingia kwenye digital platforms za Rayvanny kuanzia Spotify, iTunes, Audiomack, YouTube, Rayvanny amestuck. Namba hazitembei. Hiyo ni Rayvanny moja. Ukienda kwa Harmonize the same, numbers zimestuck. You understand? Ukienda kwa Alikiba katoa EP juzi ana wiki kama 3. Hakuna hata wimbo mmoja na milioni 1. Si unaelewa? Sasa unaangalia namna Na anataja YouTube kwa sababu ni sehemu rahisi sana msanii kupata numbers. Yaani moja ya sehemu rahisi ambao wasanii wengi waga wanajipima wa Tanzania ni YouTube. Ni sehemu rahisi.
Unahisi ni kwa nini sasa wana stuck kama unavyotaja numbers zimegoma na nini?
Kwa mimi nina sababu kama mbili. Moja, quality ya mziki, hilo la kwanza. La pili, mazoea.
Quality ya muziki kwa maana ni mbaya au?
Hatufanyi soundi ambazo ni mpya. Kwa mfano, mimi nilipongeza sana soundi mbili za Harmonize amezitoa, which is yeye amefeli kwenye upande wa
Unasema unajua unachokisema, ukisema quality tunazungumzia quality ya yani so
Engineering.
ukizungumza quality, unajua kwenye mziki hatuzungumzi quality ya beat. Unazungumza quality ya mziki imebeba vitu vingi.
Sasa unatakiwa uspecify kwamba ni beat.
Quality ya mziki imebeba vitu vingi. Kwanza kuanzia kwenye beat, kwa mfano watu wengi wanataja sana kwa mtu mwingine kumwambia quality anataja kwenye beat. Of course beat inabeba. Unaelewa? Lakini ukija quality ya mziki itakuja mpaka kwenye melody ya msanii. Kuwa na uwezo wa kuchagua melody kali. Kuwa na uwezo wa kuandika mashairi ambayo yatagusa kila mtu. Unaelewa? Vyote tutavimesheni kwenye quality ya mziki, even kwenye fanya producers kutafuta sound nzuri ambayo ni unique. Kwa mfano, mimi nilizungumzia nyimbo ya Harmonize Ujana pamoja na You Better Go, niliona ladha tofauti ya mziki.
Yeah, sure.
Kiukweli, yani sikuona hiyo ladha muda mrefu sana. Yani tulizozoea kwenye ngoma fulani, Bongo Fleva imefanana fanana na Afrobeat kidogo ama piano, you understand? Eh? Hatuna ladha tofauti. Alivyotoa ile Ujana huko je, unaelewa? Alafu akaja tuona You Better Go, niliona kama kuna sound ya tofauti, kama kuna sound fulani hivi unique
Na unakiri kama ni ngoma ambazo hakuzipa promotion kubwa
100%. Yani moja ya kitu ambacho Harmonize amefeli ni kufanya promo ya nyimbo
Na sio siku zote kimekuwa kikimwangusha Harmonize. Mimi naweza nikasema ni anakuwa na product nzuri, lakini product zake kuziingiza kwenye market na ziwe stable kwenye market, hiyo imekuwa ni changamoto kwake. Tofauti kidogo na mtu kama Diamond. Diamond anaweza kaja na project ambayo wengi wakaiona ni ya
ya kawaida.
ya kawaida.
kawaida, sijui umeelewa, lakini ipe miezi miwili mitatu, kama kweli akaweka nguvu zake pale, my friend, hiyo project itaenda.
Yes. Atakapoipa airtime.
Na utaikubali hata wewe ulioiona ya
No, kwa
Hata wewe ambao ulikuwa
kawaida.
Harmonize alijitahidi kwenye Single Again mpaka alifanyia tour.
mimi Harmonize hata kwenye Single Again hakufanya hivyo promotion ya hivyo,
Ambayo
Ni ngoma ilipokelewa.
ila tu ilienda yenyewe. Okay, kwa Harmonize mimi promotion pekee ambayo naweza nikasema Harmonize aliwahi kuifanya na nikasema kwamba this is promotion ni kwenye ngoma ya Uno, hakuna kingine.
Alijitahidi kufanya tour lakini kama mnakumbuka. Yeah, kwenye Uno alitisha.
Yaani Uno ndio project ambayo mimi kwangu mimi naweza nikasema Harmonize alifanya the best promotion ambayo hajawahi kuifanya kwenye muziki wake ni Uno.
Yes. Alifanya the best. Na ingine labda kuongezea Outside.
Labda hata Outside hajafanya kwa sababu Uno.
Outside hiyo bedroom ile ambayo alishirikisha marappers kibao.
Bedroom.
Ilikuwa bedroom.
Sasa ile ni collab, si kawaida tu.
Na of course ile ni remix, ilikuwa remix.
Yaani unajua tunapozungumzia promotion ni kwamba tunaona kuanzia local promotion, international promotion, una invest vipi? Unajua kipindi Uno inatoka, labda pengine kwa sababu alikuwa ametoka WCB, kwa hiyo alikuwa anahitaji power, sio damu, alikuwa anahitaji power ya kusikilizwa kwa watu, hivyo akatumia nguvu kubwa.
Alikuwa na ile damu.
Naamini ile nguvu ambayo Harmonize aliitumia kwenye Uno angeitumia kwenye lese kama project zake zingine kama vile Single Again, tungekuwa mbali sana zaidi. Tunajua Single Again amefanya remix nyingi, sawa?
Yeah.
Amefanya remix in which ni kitu kizuri sana mpaka Marioo, lakini je, product unayo?
Ni tatu.
Yaani kuhusu product swala hilo kwa Harmonize, mimi atakaye kwambia Harmonize sio msanii mzuri au aachi ana ngoma nzuri, huyo atakuwa na tofauti.
Atakuwa ana chuki.
Product huwa hanazo product nzuri, lakini kuzipeleka kwenye market sasa pale na kuzipigia kelele. Anaweza leo hii Harmonize, mfano nikupe mfano, wakati imetoka You Better Go, Ujana ilikuwa imetoka, si ndio?
Zilikuwa zimepishana muda.
Nakumbuka hiyo Ujana ni ile Yanga, ya
Si ndio? Ikaja ya Yanga, lakini
Yanga
Yanga akaja akatoa Ujana.
baadaye akaja akatoa You Better Go. Wakati You Better Go inaenda Darasa, sijui umeelewa?
Akatoa na Darasa. Mazoea.
Okay, tuache Darasa nayo, wakati Darasa nayo inaenda akatangaza kwamba nakuja na akatease wimbo mpya tena mwingine. It's like anazungumzia
Sijui na Nandy.
Naachia, yes.
sio na Nandy, akatease ngoma ya kwamba sijui niende wapi, sijui niende Dar es Salaam,
No, sio na Nandy, alitizi kabisa. Dar es Salaam sio, yes.
Yeah.
you understand?
Yeah.
Anataja mikoa.
Wakati huku You Better Go inaanza kupenetrate taratibu. Unajua You Better Go ni kama ngoma ambayo inaenda taratibu sana, lakini
Yep.
Inaishi ile.
ni ngoma nzuri sana, taratibu na watu wanaipenda.
Moja ya ngoma bora.
You understand?
Yes.
Sasa unaangalia, okay, You Better Go kwa nini asiweke nguvu? Anakuwekea teaser ya wimbo mwingine mpya.
Ya wimbo mwingine mpya. So watu wana concentrate na kitu kipya. So Sarafina, ukija kuangalia baadhi ya hivyo vitu ni vitu ambavyo vimechangia sana muziki wetu kustuck. Unaelewa? Wasanii wetu kutokujiongeza. Kwamba akishakuwa maarufu, unaelewa, anaamini yeye kawini kila kitu. Leo tunazungumzia mtu kwa mfano Wizkid, juzi tulimuona director Kenya anaongea, nyimbo zote alishawahi kushoot na madirector kutoka Afrika. Amezipiga stop zote. Even nyimbo alishawahi kurekodi na producer kutoka Afrika, amestopisha, hataki zitoke.
Even hata tunajua na collab na Big, si ndio? Hajawahi kutoka. Kwa nini? Wenzetu wana strategy. Mwenzetu anapovuka hatua moja pia anaongeza ubora wa career yake, wa kazi anayoifanya. Sasa shida ya wasanii wetu ndio hiyo hapo. Wanafanya kazi kwa isha kuwa maarufu, hata nikitoa wimbo tu mtu atasikiliza tu. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinasababisha sisi tubaki pale pale. Tunaelewa, hatuwezi ku upgrade kwenye kufanya kazi. Ndio shida ya wasanii wetu wa Tanzania.
Hiyo kwenye
Sasa hapo ndio kitu ambacho wamewapiga bao Diamond. Kwa sababu kwanza ana uwezo wa kumwaga hela kwenye kazi yake. Anaweza akatoa milioni 100 alafu asipate faida. Lakini anajua hiyo.
Yaani nafikiri kwenye kutoa hela wasanii wetu ndo wana shida. Yaani hawaamini kwenye kutoa hela kwenye promotion
yani afu mbaya kinachoniuma zaidi ni kwamba wasanii wako radhi watoe hela kwenye mambo yasiyo na msingi, wakaacha kutoa hela kwenye mambo ya msingi.
kuliko yenye msingi.
Mfano, kuna msanii atakupostia amempa mwanamke au amempa mpenzi wake, si ndio, gari la milioni 100.
Gari.
Wakati ukija kwenye promotion anakwambia Rick Media nifanyeni promotion bure. Hiyo kitu eti uposti.
Tena asemi bure, yani anakutumia tu, anaamini wewe utapost.
How
Nipostie.
Yeah.
comes? Angalia blogs kubwa za Nigeria, not just okay wapi, huwezi ukapostiwa bure.
Hii ni biashara.
Hakuna anayekuposti bure, sio local or international artist.
Mimi naamini kote, hata ukienda hata kwenye mataifa ambayo yameendelea ni ngumu sana promotion.
Sijui umeelewa? Hata Marekani, yani ukitaka kupostiwa hivi, unajua kwamba kufanya interview kwenye kipindi kile cha Breakfast Club, sawa, ni unalipia dola 150,000 mpaka 100,000 kupata interview pale.
Ni the business. Kupata airtime pale.
Unaona kina Rema wanaenda pale,
Wakina Tyler wote wote.
unalipia dola kuanzia 100,000 mpaka 150,000 kufanya interview hii moja, ambao unazungumzia zaidi ya milioni 250 interview moja.
Kwa sababu in real sense watu wamewekeza. Yaani wewe unaona hapa taa zinawaka ni uwekezaji wa watu. Yaani kwa nini unaamini wewe biashara yako ambayo wewe pia unataka ikuingizie pesa, mtu mwingine anaweza kuisupport wakati yeye anatumia vyanzo vya pesa zake kukusupport wewe bila kuingiza chochote?
Na kingine ukiangalia
Wao I think wanaamini wao wana haki ya kusapotiwa.
mfano
Unaelewa?
No, that's not true.
Yaani wao wanaamini kwamba sisi wasanii mimi na haki ya kusapotiwa.
support, ngoja nikwambie Ali, support si mbaya.
Of course tutakusupport.
Support si mbaya.
Yes.
As Tanzania kuna level ya msanii ambao unasema as media tunatakiwa tuwabebe. You understand? Tuwabebe hawa wadogo ambao financially hawako vizuri.
Hawako sawa, yes.
Lakini ukishafika stage ya kucommercialize muziki wako, umeshaanza kukuingizia fedha, inabidi ufanye kitu kinaitwa investment. Ni kama vile mfano Ali, leo hii Bongo 5 ambapo unafanya kazi wewe au Rick Media ambapo tupo hapa, si ndio?
Investment, yes.
Yaani wewe miaka 10 iliyopita ulikuwa the same ambapo uko hivyo hivyo.
Haiwezekani.
Hakuna kitu kipi ambacho umekifanya kwenye biashara yako.
Hakuna Yes.
Usitegemee watu kuwa serious na biashara yako.
Yes.
That is ndio wasanii wanavyofanya, kwamba leo hii mtu kutoka mtaani mimi akinitumia wimbo. By the way, na program mpya ambayo kila Ijumaa tutakuwa na submit wiki nzima, una submit nyimbo 5 tu za wasanii, tutapost bure kwenye page ya Rick Media.
Okay.
You understand?
Wow, hiyo nzuri sana.
Kwa nini nafanya hivyo? Kuna msanii ambaye amepata ofa kurekodi studio, lakini pia sasa hana hela.
Bado ana hela ya kufanya na utakuwa unawatambuaje hao?
Amepata ofa ya video. Si umeelewa? Unawatambuaje? Tuma kazi.
Ah, okay.
Kazi iwe bora iwe nzuri, tunajua huyu mtu amedeserve. Na tunaangalia pia kwa sababu kama umeweza kurekodi, umeweza kutoa hela yako mwenyewe kurekodi video ya milioni 10, huwezi kushinda kuweka la promotion hata milioni 5.
Yeah, sure. Hiyo ngumu, yeah.
Lakini hawaweki.
Umeelewa?
Trust me, hawaweki.
Hawaweki. So msanii anatumia hela nyingi kurekodi wimbo studio.
Sasa hicho
Anatumia hela nyingi kulipia video. Tena saa nyingine hata ma producer studio hawapati hela nyingi. Anatumia hela nyingi kushoot video.
kwa madirector, watu wa video.
Sasa umemaliza, umeshoot na director mzuri Anskana, sijui Kenny. Product unayo mkononi. Kutoa hela kwa ajili ya watu kukupush kwenye social media ambapo sasa hivi ndio backbone
We promote, yes. Yes.
Soko liliko
ya soko lilipo, unaona ni shida, unaona kama vile unapoteza hela zako.
Unapoteza pesa
Mimi hapa niko Tanzania lakini sikuficha, mimi nishakula hela za Patoranking sana.
sana. So
Unatumiwa kuposti wimbo mmoja unapata $100.
ambaye in real sense unaweza ukaposti tu mwenyewe.
anajua, nisikilize, huyo wenzetu wanaelewa nini maana ya biashara.
You understand?
Anajua kabisa mimi, yes, ili niweze kupostiwa kazi yangu iende, huyu mtu lazima nimpe kitu ambacho ataweka bando, huyu hujui ana bando, hujui chochote kwamba ana bando au hana, analipa kodi alipo.
Anakulipa $100. $100 unaposti mara moja. 400,000. Ana ofisi, analipa kodi, analipa vitu vingi.
Kwa hiyo yeye anachofanya ameweka bajeti yake. Hii inafanya promotion Tanzania, hapa anafanya promotion Kenya, hapa ni Uganda. So anachofanya yeye anakuwa na agent kutoka Tanzania, I think tunamjua. Kwa anamtumia kazi, anatuma na bajeti yake. Anakuwa anapostiwa. Patoranking anapostiwa zaidi kuliko wasanii wa Tanzania.
You understand? Lakini mwisho wa siku watakawa watalaumu media tu kwamba media support, lakini no, wewe msanii mkubwa unataka support gani ambao, kwa sababu mfano kama msanii wa ndani ukinilipa 100,000 kupostia wimbo wako mara moja kwenye wafuasi wangu ambao wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hapo nimekusupport.
Na niliona kuna msanii mmoja alikuwa analalamika.
Hujalipa. Haujalipa hapo.
Alikuwa anaongea na DJ moja.
Yule akawa yeye akawa anamuelezea huyo DJ kuhusu wimbo wake. Yaani akaamini huyo DJ ana wimbo wake.
Wake.
Kwa akamshangaa jamaa, akamwambia mimi sina wimbo wako umeuachia juzi, ana siku kama tatu. Ah, wewe una wimbo wangu how?
Wewe ndo
Tunaelewa? Yaani
Lakini
unatakiwa unipe mimi wimbo wako.
anahisi
unaona kama wakina Diamond, wakina Harmonize no. Ila mi Diamond akiachia ngoma kwenye email yangu zinaingia.
zinakuja
Kwa sababu mameneja wao huwa wanachukua emails tofauti tofauti za presenters na nini.
Ma DJs.
Mimi watu wa Diamond of course kwa sababu Harmonize familia, unajua ni watu ambao wakitoa wimbo kuna wasanii, mimi wasanii wote wa Bongo tuko nao karibu, tunafanya kazi vizuri.
Kila wakiachia ngoma wanaachia.
Yeah.
Lakini kuna wasanii anaachia ngoma hata kutumia hata teaser, hata kukutumia tu kwamba nimeachia wimbo. Mimi Diamond kabla ya kutoa wimbo kwa unatumia link wakati una premiere hapa, unakutumia link kwamba jamani tunaachia wimbo.
Wanasambaza.
Diamond anaachia wimbo. Alafu kuna wewe ambaye msanii ambaye unategemea Rick Media utachukua utapost.
Kiukweli nikwambie kimoja, Ricky na Sara.
Hayo ni mazoea ambayo anasema hayo.
Mimi nasemaga hiki. Tutaendelea kumtolea Diamond mfano kwenye vitu vingi sana. Yaani yule jamaa si amewini wapi?
Godfather. Godfather. Amna, Mungu hawezi kunyima vyote.
Unaelewa? Yaani tuendelee kumtolea mfano kwenye vitu vingi mno.
Si kama Michael Jackson tu. Wengi wamepita, lakini yani kuna kitu ambacho amekifanya.
Sasa hivi angalia, tunazungumza international market ya muziki, si ndio? Hakuna msanii sasa. Rayvanny alikuwa wapi? Rayvanny alikuwa anafanya show, anaitwa na Maluma, anaenda kufanya show Paris kwenye uwanja wa Accor ule wa Paris mkubwa.
Lakini bado si mwaka jana tu, si mwaka jana tu. Ni mwaka jana tu.
Harmonize ulikuwa unamuona kabisa huyu atakuja kuvaa viatu vya kina Diamond. Unamwangalia Harmonize unasema yes, huyu jamaa ni next international artist. Sasa hivi tunazungumza hapa ni msanii ambaye anatoa nyimbo hatuamini kwanza hata kama zinachezwa Kenya.
Hapo sasa tunazungumzia kwenye muziki, hatujazungumzia movie.
No, kwenye movie tunakuja.
Hiyo muziki peke yake.
Ndio maana bado tuko kwenye muziki hapa. Ndio tunazungumza muziki umestaki, kuna sababu nyingi mno ambazo zimechangiwa na wasanii. Mimi nakwambia kitu moja, hakuna taifa ambalo watu wake wanapenda muziki wao kama Tanzania.
Tuna support sana.
Niamini mimi Sarafina hiki. Leo hii wasanii wa Kenya wanalia, mashabiki hawasapoti muziki wao, wenyewe wanapenda muziki mzuri.
Si ndio wakaanza ile play Kenyan music.
Sisi hawawezi kwa sababu quality ya muziki wa Kenya ndogo.
Na bado.
Hata wasanii wao ngumu kuinvest. Unajua kuinvest manake akina Diamond walishatangulia huko. Ndio maana unaona nyimbo ya Diamond unaambiwa inapigwa.
Lakini nikwambie tu kwamba pamoja na kwamba Wakenya wana wasanii wachache ambao sisi tunaamini kwamba wamefanikiwa, lakini wamefanikiwa kidogo, lakini Wakenya, msanii wa Kenya wa level ya Jay Melody ana hela nyingi kuliko msanii wa Bongo.
Yeah.
Yaani inamaanisha kwamba wasanii wa Kenya katika level ya kawaida tu wana mafanikio makubwa sana.
No, Ricky. Ricky. Ricky.
Pesa yao iko juu,
Ricky.
Pesa
Ngoja sikia.
kumbuka.
sio pesa yuko juu. Do you know, wewe unajua Wakenya walipa shilingi ngapi kwenye show?
No, sio pesa yao.
Ngapi?
A lot of money. Yaani leo ukipata gigs hapa kwenda Kenya kupiga show, unaokota hela ndefu.
Ricky.
Yaani
Tabidi.
Ricky.
maana yake ni kwamba
Hello my Kenyan friends.
Nisikilize.
value
Yes, yeah.
Msanii.
ya entertainment industry kwao ni kubwa. Na ndio maana leo Sauti Sol unasema mazoea hayo. Sauti Sol wana show mwezi wa 11, mwezi wa 11, mwezi wa ngapi? Au mwezi wa 12, si ndio?
Sio huku.
Ni mwakani Kenya pale pale.
Sio bien.
Si okay.
Sol Festival mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Ile show imeanza kuipromote toka si mwezi wa 5 sijui.
Mimi nataka niongezee kitu,
You understand?
Na ile ndio ya mwisho eh?
naomba niongezee kitu hapo.
Sio ndo ya mwisho. Yaani wala washafanya mwaka jana wamefanya, sio ya mwisho.
Naomba
Wanafanyaga Sol Festival wanafanya.
wenyewe
Sio si wameshatengana walisema
Wao wametengana na walishafanya hata baada so festival.
wameshatengana, lakini kuna show za solo za Sauti Sol.
Maana yake ni kwamba hapo hali unaweza ukasoma jinsi gani ambavyo wao wenzetu wamekuwa more professional, kwa sababu msanii ana tamasha, ana promote kwa siku 3 tamasha.
Wanaenda mpaka Afro Nation. No, Ricky.
Can you imagine?
Mimi naomba
Yani msanii anatangaza tamasha leo tarehe 1, tarehe 15 ndio tamasha linafanyika, kwamba tutaanza Morogoro, tutaanza Moshi tarehe 15.
Mimi nataka niongezee kitu Ricky hapo.
Sasa value ya tamasha unaona wapi hapo?
Naomba niongezee kitu hapo. Naongezea kitu hapo. Ricky amezungumza wasanii wa Kenya wametuzidi. Of course wametuzidi kwenye swala la exposure. I think sisi tulichelewa wapi? Kwa mfano, kuna dada anaitwa Sofia Nzau.
Elimu. Wasanii wa Kenya wengi wana elimu.
Unamwona Diamond huyu? Diamond ni msanii mkubwa East African Central. Yaani hiyo haina ubishi. Kwa wasanii ambao ni generation yake. Huwezi kumtaja mtu kama Falia huko Fii. Even yeye anajua ni legend. Unaelewa? Lakini ukija wasanii ambao wametoka muda kama wa Diamond, Diamond ni msanii mkubwa East African Central, si ndio?
Sana, sana, sana.
Sasa Diamond unamuona ukubwa wake huu. Ila kinamba za Spotify kapitwa na dada anaitwa Sofia Nzau. Ingia hapo search. Ana monthly listener milioni 10. Diamond ana milioni 1.5. Angalia hiyo Spotify. Unaelewa? Ana milioni 10 huyo dada. Anatengeneza namba Spotify. Wewe unamjua Sofia Nzau wewe?
Ni wa Kenya?
Wa Kenya hapa.
Na namfahamu anapigaga show zake nazionaga.
Akija Tanzania anaweza kupata show hapa.
Kuna mmoja, kuna jamaa, sikia, kuna
Amna. Sio kweli.
Sasa
jamaa mmoja wa mapiano anaitwa Aziz. Nasikiza sana nyimbo zake hapa.
Idi Aziz.
Ukienda kwenye sehemu hizi classic classic hapa Bongo, kwenye si samaki samaki wapi ukienda,
Yes, Idi Aziz.
Idd Aziz ana
hizo ngoma zao ngoma zake zinapigwa kama piano kama si nyimbo afro pop piano, si afro pop si nini.
Sasa unajua yule jamaa, unasikia? Yule jamaa Spotify kwa monthly listener ndo namba 2 baada ya namba 3 baada ya Diamond.
Afu Idi Aziz ana ngoma yake moja,
Ana milioni 1 sasa hivi.
Yes.
inaitwa Kiswahili, ameimbia Kiswahili.
Nyimbo zake zote anaimba
Kiswahili ipo.
Kali sana.
Kiswahili. Nyimbo zake zote anaimba Kiswahili jamaa.
Yaani inaitwa Kiswahili wimbo.
Yaani nyimbo zake anaimba Kiswahili.
Sasa unasikia Sarafina, katika wasanii watano, mimi nataka nikwambie kitu moja. Spotify tu, mtandao kama Spotify. Sofia Nzao anaongoza na milioni 10. Diamond na milioni 1.5 ndo nafasi ya pili. Angalia range aliyompiga hapo. 10 mpaka 1.5. Anafuatia Idi Aziz anayemsana Rick na kama milioni 1. Anafuata BN 700,000. Ndio wanakuja wasanii wa Tanzania Rayvanny na Harmonize 400,000 500,000.
You understand?
Sasa okay.
Kwa brother anajipigania kimataifa huko, anajipigania mwenyewe.
Nani? No, actually nikwambie kitu moja. Sisi na watu wa Kenya, sisi issue iko moja. Wakenya walishafanya hii mitandao kama Spotify nini na nini, sehemu ya maisha. Wenzetu washavuka, walitutangulia huko mbele.
Wamekuwa civilized mapema tuseme elimu.
Unaelewa? So wamefanya ile mitandao ni sehemu yao ya maisha. Kwa mfano leo Sarafina, wewe ukinunua simu mpya lazima utadownload WhatsApp, Instagram. Si ndio?
Yeah.
Sasa wenzetu wamefika level ambayo mtu akinunua smartphone lazima ana download kitu kama Spotify. Lazima awe nacho. Unaelewa? Ameshaifanya kama sehemu yao ya maisha. Unaelewa? Walituzidi. Sisi Tanzania tumeanza kujanjaruka miaka 2 tu kwenye mambo ya Spotify. So hatuwezi kucheka sana kwa sababu wenzetu miaka 5 7 walishakuwa na Spotify.
Walishajanjaruka.
Sisi ndio tumeanza kujanjaruka kule, tunaingia, tunakutana na kina Diamond wanajitahidi kidogo, sio kitu kibaya. Lakini uangalia kwenye sehemu ya exposure wa Kenya, swala la exposure wako mbali mno.
Sasa ni nini shida, ni nini yani wasanii wetu wanagoma kabisa kwenda kimataifa? Mimi nakumbuka kwa Alikiba siku ile wewe ulikuwepo, niligusia hii
Wanasemaga Watanzania na
Yes.
kama unakumbuka
nyinyi mbona
Yes.
vizuri.
watangazaji hamuendi kimataifa?
Yes.
No, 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 wait.
Watatuambia hivyo.
Sasa inategemeana na career unajua.
Unakumbuka niligusia hii, Dully Sykes akapanic sana. Akazungumza kuhusu kimataifa, hii Bongo Fleva tunaweza kuiheshimisha sijui. Yaani alipanic kabisa, lakini
Actually kimataifa si Bongo Fleva inaenda, kwani Tetema ni nini?
si sasa si ndo hivyo, yani kwamba huu muziki wao wafanye promotion nje.
Ndio.
Yaani kama ambavyo Pato Ranking leo anaweza kaachia kazi Nigeria, akatuma agent wake wa Tanzania apromote Tanzania, kazi inafika huku, ndo unasikia kazi imepigwa Clouds, imepigwa sijui Crown, imepigwa.
Ndio. Mimi nielewe kitu kimoja Sarafina.
Kiufupi tu niseme
Sisi wasanii wetu wanafanya kazi kwa mazoea.
hakuna professionalism ambayo inafanywa.
Yes, mazoea.
Ni wachache ambao wanafanya professionalism.
Mimi ni Alikiba bwana, mimi ni Harmonize bwana, mimi ni Rayvanny bwana. Rayvanny unaweza kuachia nyimbo 3 kwa wiki moja au kamsi. Yaani kwamba tusikize ipi sasa?
Ina maana hamna vikao vya kusema hii ngoma promotion yake itakuwa hivi.
Wao ndio nani, yani unakuta sawa, meneja msanii ndo kamtoa,
Management nani anasimamia? Wewe unamjua manager wa Harmonize wa Rayvanny?
Si UK boy,
namjua Duke
Nani?
UK boy
UK boy,
Okay, nani ambaye ana kauli ana power kati ya Rayvanny na manager wake?
Rayvanny.
Harmonize manager wake ni Mchopa. Unataka kuniambia Chopa ana power kuliko Harmonize?
kumwambia don't post this.
Yes. Why msanii kila saa anaposti na kilewa, anaposti ujinga tu. Yaani Harmonize anachoposti sasa hivi ni utoto. Anavipa airtime vitu vya kitoto kuliko mziki wake. Ndio tumezungumza issue ya promotion. Light angekuwa anaipa hata You Better Go airtime kama anavyoipa mambo ya wanawake nyash nyash nyash, mziki ungekuwa mbali.
Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa na Danzo, nikawa naangalia clip ya Harmonize, alikuwa na push, wanaenda airport, walikuwa wanaenda Zanzibar.
Zanzibar, yeah.
Alafu alikuwa anaandika jina la uwanja wa Taifa ule wa Mwalimu. Akakosea herufi, yani kitu ambacho mimi kilinishtua, like okay, unaweza kukosea kwenye kuongea, sio kuandika.
No,
Kama unakosea kuandika, mimi naweza nisione. Wewe pia hujaona ambaye umetengeneza video.
Management ya Ioni.
Management Danzo, mimi nimebishana naye, anasema hili ni kosa la Harmonize mwenyewe.
hiyo ilikuwaje? Ilikuwaje? Simulia.
Yaani uwanja wa Taifa, Mwalimu Julius Nyerere, yeye ameandika Nyerere.
Julius Kambarage Nyerere. Nyerere.
I was like, how? Yaani ina maana Chopa hajaona alotengeneza kwa sababu sio Harmonize anatengeneza.
Ile clip ilikuwa ni edited, eh?
Sasa sijui kama alishaifuta, maana sasa wameachana na Poshi. Sijui kama ile clip ipo bado. Lakini nilishangaa nikasema inawezekanaje kwa msanii mkubwa kama Harmonize?
Inawezekana wamesha archive.
Akaniambia hili sio kosa la Chopa, ni kosa la Harmonize mwenyewe, ila mimi alishaifuta.
No, yani nikwambie kitu moja, Sara. Unajua kwa msanii ambaye kweli anataka kufanya mziki ni professional way na ambayo yuko amefocus na mziki, kuna vitu ambavyo anatakiwa kufanya na kuna vitu hatakiwi kufanya. Kwa mfano, vitu ambavyo vinafanyika kila daily una post, hiyo ni kwenye muziki, kwenye career hizi za tunasema inapunguza credibility. Ni heshima. Leo huwezi, hakuna mtu ambaye ataanza kusupport vitu anaofanya. Hakuna. Tunasema kweli anachangamsha mitandao, lakini Harmonize alishavuka kwenye hiyo level. Yaani Harmonize is a big, yani mimi nasemaga labda hajui ukubwa wake ukoje.
Yaani mimi Harmonize kupost kuhusiana na mahusiano yake na nini simpingi hata kidogo.
Ano, sio issue ya mahusiano.
Ila
Kuna vitu vidogo sana Sarafina ambavyo hutakiwi kuipa airtime, ambao tunaamini wewe ungetakiwa kufocus na mambo ya muziki wako. Hutakiwi kuipa airtime.
sasa mlizungumza vizuri kwamba wasanii wengi managers wao wanawamudu.
Yaani yes.
Yaani wao wanawamudu managers. Jana nilikuwa naongea na producer wa Planet Bongo. Tukawa tunamzungumzia Seven, yes, Seven.
Grayson.
Seven sana manage Lunya sasa hivi.
Yes.
Sema Lunya hana kauli kwa Seven, yani anamuogopa. Yani unajua ma manager ni kama wazazi.
Don't post.
Yes, don't do something.
Sijui yani ndo mzazi analea career yako.
Yes.
Yani utachokifanya wewe, yeye ana mind kwa sababu ni biashara yenu wote, sio biashara yako peke yako.
Yeah.
So ukipata manager kama Seven, una asilimia kubwa za kuwa msanii mzuri.
Kwani Seven si alikuwa manager wa Alikiba? Wakati ana manager Alikiba sikuwa tunaona.
Yes. Na alienda kimataifa sana.
Alichukua mpaka tuzo ya MTV EMA mbele ya Wizkid, lakini baada ya kuachana na Seven.
Tuzungumzie kuhusiana na movie. Mi nataka nigusie kwenye movie hapa au ni kwa Sarafina.
No, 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 twende.
Mi kwenye movie bana, naweza nikasema kwa Tanzania kwa sasa tumepiga step kubwa sana kwenye movie. Niwapongeze sana Bongo Movie, wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana. Investment inaonekana kwenye production na kila kitu, lakini kilio changu ni sijui, kwa sababu ni biashara yao na ni kitu ambacho wao wanakitazama zaidi, kipi chenye maslahi, lakini ujio wa hivi vingamuzi ambavyo vinanunua tamthilia una faida na hasara pia. Faida ni kwamba wasanii wanaweza kupata uhakika wa soko, yani kwamba tumeingia deal na kampuni fulani ambayo inatengeneza kingamuzi fulani, sawa, movie yangu nitaiuza milioni 100. Kwa kwenye milioni 100 gharama zangu za production let's say milioni 50 pamoja na kila kitu, kwa hiyo milioni 50 ni faida. That's good.
Very good.
Lakini je, ni wasanii wangapi wataweza kupata airtime ya kutengeneza tamthilia za kuuza kwenye hivi vingamuzi?
Alafu tamthilia kumbuka ni ndefu.
Ni ndefu. B, hizi tamthilia kweli zinachukua watu wengi sana, lakini kwangu mimi naweza nikasema, lakini tamthilia wengi wao wanachukua watu ambao tayari wana majina kwenye tamthilia nyingi za hapa Tanzania nilizoziona mimi. Hata kama alikuwa aigizi, ni mwanamuziki ataingizwa pale. Lakini shida kubwa inakuja, single movies zilikuwa zina uwanja mkubwa wa kuzalisha waigizaji wengi zaidi kuliko tamthilia. Waigizaji wapya namaanisha, kwa sababu zilikuwa yes, you understand.
Maingizo mapya maana yake.
Kwa hiyo naweza nikasema movie amepiga hatua kubwa kwenye production sasa hivi, kwa sababu ya hiyo ninachokwambia kwamba watu wanaweka hela hivi, hizi platform hizi zinaweka hela nyingi sana sasa hivi, kuna ma Netflix manini, mtu ana uhakika. Kwa hiyo at least kidogo ule ukata umeondoka, kwa sababu unapeleka demo, ukishapeleka demo, mfano ukiangalia Jua Kali, unapeleka zako demo kwa let's say kwenye kampuni ambayo unafanya nayo kazi, unapeleka demo, ukishapeleka demo, unaangalia demo kali shilingi ngapi, tunakubaliana milioni 300, labda nusu hii hapo, ka shoot movie, uhakika.
Quality yenyewe ukiiona unaiona.
Yani hata kama unakopa benki tayari una mkataba ambao unakuonyesha kwamba una sehemu pa kupata mapato yako. So progress ni nzuri sana kwenye movie, lakini what natamani kukiona ni kuona wasanii wengi wakizalishwa, wasanii wapya wengi wakizalishwa, kwa sababu kwenye tamthilia wanafanya vitu ambavyo ili biashara wale wapate subscribers wengi, wale wenye makampuni inabidi utafute watu wenye influence, sawa, upate naniliu na upate subscription nyingi, inabidi upate watu wenye nguvu wa kushawishi watu kutazama.
Subscription.
Ambao tayari wana mashabiki.
Yes, kwamba watatazama kama ni tunataja kingamuzi fulani, si ndio? Mtu ajua nafuatilia fulani, nitamuona fulani na fulani na fulani ukiwa naigiza. You understand?
Lakini mimi point ni kwamba tamthilia zinasababisha tuna stuck, tunakuwa na waigizaji wale wale.
Una point ni ipi kwanza kwa sielewi?
Wale wale.
Ila single movies zinawapa nafasi wa waigizaji wapya. Na pia tumewafahamu wengi kwenye single movies.
Ah, okay.
Yeah.
Yani walitambulishwa wengi. Mimi nitarudi kwenye interview ya Chidi Benz, My Reply Show.
Yeah.
Alizungumza kitu mimi nilimsikiliza mara mbili, alafu navyokusikia na wewe point yako hii nazidi kumuelewa Chidi. Chidi Benz anasema alikuwa rafiki wa Irene Uwoya. Irene Uwoya wakati anamfuata Chidi alikuwa anataka kuwa mwanamuziki, sio bongo movie, sio muigizaji. Chidi anasema Wolper alikuwa anamuona kipindi hicho anavyoanza, ila ni mtu ambaye alikuwa na hang out na watu, hakuwa mwigizaji. Sawa? Akamtolea mfano Jokate pia. Anasema ila from nowhere alikuja kuona wameingizwa kwenye filamu. Yani ni kwamba si watu wanawafahamu tayari, kwa wameingizwa upande huu. Ni kama tu sio professional yao kwenye uigizaji, wala wao hawakuwahi kuwaona wanaigiza.
Kwani uigizaji ni profession ya hivyo ambavyo wanasema wao?
Watu wanasomea tasuba
Listen to me.
No, just
huko.
Kwanza
talent ndio inabeba sana.
Subiri, subiri nikwambie.
kuna talent na kusomea pia.
Yes.
Subiri nikwambie.
Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akawa mwigizaji.
Point ya Chidi sasa ni kwamba tena aliongea vizuri kwamba Mnazidi kuwafanya wale ambao wako kwenye mavyuo huko, labda Tasuba katolea mfano, wasipate nafasi kwa sababu nyinyi mna watu ambao mnawaona wanafaa, mnawaweka pale kwa maslahi yenu wenyewe, lakini mnazidi kudidimiza vipaji vingine. Angalau mngechukua watu wametoka kwenye mavyuo huko, watu wana vipaji huko, mnawaweka pale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo hii sio rahisi kumkuta mtu kamwamini tu mtu ana kipaji mtaani, kamchukua kamweka kwenye movie, ila mtu anamuona mtu ambaye anang'aa sehemu fulani, anamwambia unajua hata wewe huku unaweza. Yaani mtu ambaye tayari
Lakini mfumo wa maisha ulivyo dunia nzima, Sarafina.
No, Sarafina, yani kwenye swala la uigizaji leo hata kwenye mziki ushakuona kuna msanii gani duniani ameambiwa katoka chuo kusomea mambo ya mziki? Labda tuna msanii mmoja ambaye tunamfahamu anaitwa Bruno Mars, ambaye wanasemaga yule ndo kasomea kabisa mambo ya muziki. You understand?
Ali.
Lakini ukija kuangalia, ngoja nimalize kidogo.
Hata Fina nataka nimkatishe kidogo.
Mimi
Sarafina, wewe mwenyewe hapo ulipo kama mtangazaji, ilikuwa rahisi kufika Rick Media pamoja na elimu yako? Wangapi ambao wamekupita kielimu?
wameajiriwa
Ambao wamempita kielimu na hawajafika kwenye achievement hata ndogo ambayo ulikuwa nayo ya kushinda tuzo ya mtangazaji
na hawana kazi.
Yaani maana yangu mimi ni kwamba
bora wa kike.
Wapewe nafasi wa wasomi ama maneno.
no, wapewe nafasi watu wapya.
Maana yake mimi watu wapya.
Okay, mimi
Sasa ndo mmoja hapo ndo huyo sasa
Yeah.
no,
Yupi?
kina Irene Uwoya ambao walipewa nafasi watu wapya.
Ricky walipewa nafasi kipindi hicho, walikuwa wapya.
Na ukweli waliweza. Na tuongee ukweli.
Waliweza.
Kwenye uigizaji Uwoya ajui.
Ye mwenyewe mwishoni kwenye nanili, kwenye point yake alisema kabisa, kiukweli nawasifia dada zangu wanaweza.
Yes. No.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba tuache kubweteka tu,
Alisema kabisa.
Yeah.
simple and clear.
No.
Lakini pia kuzalisha watu wapya, ambao mimi concept yangu nilikuwa naisema ni kwamba kuzalisha watu wapya kwamba sawa tuko na tamthilia ni nzuri, tuzalishe watu wapya kivipi?
Mimi nahisi jambo moja Ricky.
Ndio tuchukua katika hizo mtaani, nachukua wapi kwenye vyuo na kila kitu.
Lakini unajua kwenye tamthilia kuna watu wapya pia.
Ricky. No. No, sikiza Sarafina.
Je, wakina nani ambao wamekuwa wakubwa kupitia tamthilia?
Sikia. Ricky na Sarafina.
Ni wachache sana.
Wewe Lisa actress.
No, Ricky.
Sijui Judy wa Luka, sijui au akina Luka. Sijui wakina
We Luka amekuwa kwenye tamthilia?
si TMT, katokea TMT.
Sikia
Kitambo yule babu.
Lakini ameanza kujulikana wapi?
Sarafina na Ricky. Unajua shida ya ukuzaji kwenye swala la movie, anguko la kutengeneza wasanii wapya sio Tanzania. Hii ni dunia nzima. Na ndio maana leo wanabaki, hata ukienda India. India zamani tulikuwa tuna waigizaji wakubwa.
Kina Amerikani huko.
Yeye kina Shah Rukh Khan, unaelewa? Yaani dunia na kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii, lakini tulikuwa tunafahamu Marekani ukienda kina nani? Rambo, Schwarzenegger, sio watu gani, Chuck Norris, you understand? Yaani waigizaji, soko na mfumo wa dunia ulikuwa na uwezo wa kutengeneza watu wapya. Unaelewa? Mfumo wa series huu wa series ni mfumo ambao umekuja kuua uwezo wa kuzalisha watu wapya.
Kwa sababu kama Netflix inakupa pesa, inampa Tyler Perry, si ndio?
Yes. Ehe. Yes.
Bwana tuna bilioni 800.
Ehe.
Hawategemei ukachukua watu tena wakajifunza kwenye movie zao.
Yes, ngumu.
Yaani utachukua watu wachache lakini tafuta watu wenye majina ili hela kesho upate dili nyingine.
Ehe. Wenye majina. Na shida iliyopo sasa hivi watu wanaobeba movie sio tena waigizaji. Zamani watu wanamsikia labda Van Damme ndio atengeneze movie, ndio ana idea ya movie, anatafuta director. Sasa hivi wanaobeba movie ni madirector.
Directors.
Yeah, sure.
Sio, unanielewa? Madirector ndio wanaandika script. Na director anatafuta watu kutokana na bajeti yake. Kwamba wewe Ricky, mimi nakupa script hii. Nikienda kumtafuta Irene Uwoya atandai hela kubwa. Unaelewa? Alafu series nataka tutoe series tupeleke kwenye media fulani tukauze tupate hela. Unaelewa? Kwa tuna ni kama entrepreneur, tunatoa hela kidogo tutengeneze hela nyingi. Ukienda kwa waigizaji wakubwa unachajiwa hela kubwa. So lazima atatafuta watu ambao ni cheap ili wafanye series. Anatafuta watu wawili ambao wana majina watabeba labda kama mastering au main character kwenye series. So mfumo wa kukuza watu wapya kwenye movie ni dunia nzima. Leo tuoni waigizaji wapya kutoka India. Unamfahamu nani sasa hivi India mpya?
Mimi hata wa zamani siwajui.
Unamfahamu mwigizaji gani duniani wa Marekani ambaye anafanya movie vizuri, unasema akitoa movie hapa kama sio wale wale akina nani yule jamaa wa Impossible, Mission Impossible, nani yule Cruise. Unaelewa? Wale wale na wale ni wakongwe, sio kwamba ni wapya. Unakutana na waigizaji wapya wapi? Akina Rotimi ndio walikuwa wanafanya nani hawa?
Sasa unajua kwa Marekani kidogo iko tofauti na kwetu. Unakuta waigizaji ambao sasa hivi ndio unaona labda wanapewa nafasi kwenye movies na nini. Unakuta wengine wameanza kuigiza wakiwa wadogo.
Yaani point yangu ni kwamba mfumo wa utengenezaji wa series huu wa series ni tamthilia, right? Haupi nafasi ya kukuza vijana, yani kukuza wasanii wakubwa. Hata zamani mimi siamini kama unavyoniambia atengeneze wasanii wapya. Mimi na uhakika sasa hivi Tanzania ndo tuna waigizaji wengi. Sasa hivi ukitoa miaka 5 nyuma na sasa hivi.
Waigizaji wengi wapya au?
Sasa hivi yes.
Sasa hivi tuna waigizaji wengi wapya. Zamani ilikuwa ni wale wale. Sasa hivi yani igizo ukija kwenye upande wa waigizaji ni wapya.
Dada.
Sasa hivi kila mtu anatafutwa, hata mimi nimetafutwa ambaye eti nikaigize, naambia mimi siwezi ama.
Aliyemsubiri hiyo tupe vizuri. Nani kakutafuta?
Kuna mtu kanipigia simu kaniambia unaweza kukaa kwenye series, naambia hapana.
Kwa nini umekataa?
Sio vitu vyangu, siwezi. Yaani mimi siwezi niambia kweli.
Sasa si unatoa fakti zako zile kama tu Samira ameanza kukurekodi hapo.
Siwezi sasa kwenda kuigiza. Ni kitu ambacho nimechemka.
Sio kuigiza wewe.
Sasa kama mtu anaweza kanipigia mimi, maana yake ni kwamba yoyote yule anaweza akaingia kwenye masuala ya movie.
Yeyote anaweza
Sasa kingine tuzungumzie kuhusu comedy. Comedy hapa bana. Hii ni sekta ambayo kimsingi tunapaswa kuiangalia mara mbili. Yaani tunaichukulia poa, lakini speed inayokuja nayo kwa sasa, trust me, wanaenda kubadilisha soko hili la entertainment industry hapa Bongo kwa namna
Tunaichukulia poa. Kubwa.
Spidi gani?
kubwa sana. Speed ya comedy, haswa stand up comedy. Sio tu stand up comedy, hata content creators ambao wanafanya kwa njia ya comedy kupitia mitandao ya kijamii.
In short, comedy. Yes, mitandao.
Speed yao ni kubwa sana kuliko kawaida, alafu inazalisha watu wengi kila siku.
Yes.
Nikupe mfano, jukwaa kama la Cheka Tu lina wacheke comedian wangapi? Zaidi ya 10, na imezalisha watu wengi, kina Ndaro, kina sijui nani
Bado watu back.
Je, Jole Master.
Liudi hivi, you understand? Ndani ya miaka miwili mitatu wamezalisha watu. Ukija watu baki the same, kina Kipotoshi. Ukija sasa individuals ndio utakutana tu hivi wamejaa hapo kwenye comedy.
Kina, oh, kina Kanubu hao.
Okay. Ukija kwenye comedy, why nasema comedy kwa Tanzania kwa sasa hivi ndio kwenye upande wa entertainment ndio iko inakuwa kwa kasi kuanzia kwenye local market na itaenda kwenye international market, kwa sababu tayari wameshapiga mguu mmoja kuelekea Kenya. Sasa hivi wana import watu kutoka Kenya wanakuja kufanya show Tanzania.
Yeah, sure.
Inamaanisha ukiweza kumchukua mtangazaji mkubwa, comedian mkubwa kama Eric Omondi aje kwenye show yako, inamaanisha kwamba una budget ya kumlipa.
Yes.
Kama una budget ya kumlipa, inamaanisha kwamba hiyo sekta yako iko vizuri, inaingiza hela, kwa sababu huwezi kumleta mtu kamlipa dola, let's say kama dola 10,000 au 20,000, alafu unaingiza una dola 2,000, haiwezekani, si ndio?
Yeah. Ongeza hela ndogo, ni ngumu.
Shout out to Koi Muzungu.
Yeah, kwa hiyo ukiangalia makampuni makubwa sasa hivi yanatia pesa kwenye comedy. Angalia juzi wamefanya Cheka Tu, wamefanya pale Leaders, makampuni mangapi yalikuwa pale?
It was amazing, man.
Tumeona mpaka mainstream media kama Clouds
Ili sponsor
Wakachukua.
imesponsor ile kitu live.
inapeleka live
Tumeona mpaka aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Yeah.
Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
yuko pale. Usichukulie poa, unajua eh?
Kama mgeni rasmi, sure.
Tumeshazoea mambo wanafanya tu wasanii wa muziki, lakini sasa hivi comedy wanafanya. Tuache hivyo. Mimi nitajie show ya msanii ya mwisho show ya mwisho kupigwa, kiingilio bei ya chini ka shilingi 20,000 regular.
Hakuna.
Ile ndio ilikuwa hivyo?
Hey!
VIP, yani VIP yako unajua shilingi ngapi?
Regular shilingi 20,000.
Bei 50,000, no? 50,000. Shingapi?
I don't remember.
I think kule sana sana 50,000, laki, lakini sana sana ni meza.
Kwenda mbele.
Kule ni meza.
Meza sasa inakuwaga milioni, milioni.
Milioni, milioni 1.5, 500,000, inategemeana na watu.
You understand? Sasa niambie ni msanii gani? Mimi nakumbuka show hizo tulikuwa nazo kwenye ile Diamond ya Forever. Wasanii hao
Ya mwisho ni ile ya Diamond na Zuchu Ramada.
Yeah.
Ramada.
Ile ndo ya
Ilikuwa
Umeelewa?
mwisho hiyo ni expensive.
hiyo ni mwaka juzi sasa tunazungumzia.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo soko la comedy linavyokuwa kwa kasi. Na mimi nikwambie ukweli, big shout out kwa Koi Mzungu, big shout out kwa watu wa Tubaki.
Watu back kina Deo,
MC Kido,
Yes.
kina Kisoli.
MC Kinan Kisoli.
Kina Kisoli wanafanya vitu vizuri sana na vitu vikubwa sana ambavyo naamini after 5 years kama music industry kama no five, huwezi kupima vitu kwa sababu moja 5 years.
5 years nyingi sana Ricky. Kubwa sana.
Kwa nini kwamba 5 years? Kwenye 5 years maana yake ni kwamba unawezekana wakafanya vizuri ndani ya mwaka mmoja afu mwaka unaofuata wakadondoka.
Yaani ano tunazungumzia kwa spidi hii 5 years nyingi.
Na maanisha 5 years, kwa spidi hii 5 years watakuwa ni wakubwa na watakuwa wamesha kuwa stable. Sijui umeelewa? Kwa sababu kama wameweza kufanya show kama ile wakawa na demand watu 10,000, sawa?
Kwanza kitendo tu.
Watu 10,000 wameweza kuweka uwanjani pale na wote wameweka kiingilio.
Na bila shida yani.
Kati ya shows ambazo hazinaga mambo sijui eti kuna complimentary nyingi ni show za comedy. Mimi nimehudhuria.
Yaani kwanza wewe utaja hata kwamba wewe mwenyewe unataka uende.
Yaani wewe mwenyewe you want to, mimi siko haki ya Mungu.
Yes.
Mimi show za comedy naendaga nyingi. Mimi si mtangazaji.
Ile yani yenyewe iko ndani, I don't know.
Koi mwanangu.
Mimi Ricky, ngoja nikwambie kitu.
Koi si mwanangu. Watu wanangu.
Shikaji.
Lakini wewe amini, mimi nikifika tu pale mwenyewe I'm feeling happy kulipa.
Yani yes, you feel happy. Ricky, ngoja nikwambie kitu moja.
You got money, boss.
Unasikia Ricky?
No.
No.
You got money.
No. Lakini kwenye music.
Iko hivi kwenye uigizaji, kwenye hii comedy, mimi nahisi kitu kimoja. Unajua sasa hivi tukubali. System ya maisha sasa imebadilika. Hii digital platforms, utandawazi umekuja kusaidia sana. Halafu comedy Wanaigiza vitu ambavyo vinagusa maisha ya mtu. Unajua eh? Wanaigiza vitu ambavyo sio vile vya maigizo. Unajua kwa mfano kwenye muziki na uigizaji wa movie, kuna vitu tulikuwa tunavisikia tuko mikoani, unaamini hiki ili nikipate mpaka niende Dar. Yaani ili niwe na maisha mazuri, maana nikifika Dar, nikifanikiwa niende Dar. Lakini kuja kwenye comedy, wanaigiza vitu ambavyo hata mtu akiwa mkoani Dodoma, unaelewa? Kinaweza ikamtokea kule.
Ana yeah.
Wanaigiza vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha real.
Like, mimi ninachopenda kuhusiana na upande wa comedy sasa hivi, yani leo hii mtu kama Magic Builders International anaamini kwamba Ndaro anaweza kuwa
Balozi.
Balozi.
balozi wangu, Baba Levo anaweza kuwa balozi wangu,
Balozi.
Which is Baba Levo sio comedy.
Jolly Master anaweza kuwa
Hiyo ni comedian tu.
ni comedy.
Wale wale tu. Sababu Baba Levo swala tu la muda.
Yani yule ni comedy tena tu.
Baba Levo akiamua kufanya stand up comedy yake.
Alafu huwezi amini Baba Levo mimi
Unakumbuka seven comedy ilikuwa inafanyika pale Mlimani? Yeye ndo alilid ile na yeye ndo akasema yani huyu anaweza kakaa lisali moja jukwaani na akapata fedha nzuri sana.
Yeye ndo alikuwa anachekesha. Ulikuwa unasemaje?
sasa mimi Baba Levo ananichekesha pengine kuliko hata comedy yoyote. Yaani Baba Levo mimi nikimsikia tu ananichekesha. Yaani alafu na enjoy kumsikiliza.
Okay, kwa hiyo Baba Levo ni comedian bwana.
Yaani yule ni kabisa nini mtu ambaye akiamua kwamba okay, naamua kuingia kwenye soko, naamua kuingia kwenye stand up comedy.
Kabisa kabisa. Alafu by nature, sio ya kutafutia hela, by nature.
Napiga hela.
Na
Baba Levo, Ommy Dimpoz wanatoboa.
Yeah.
ukiangalia comedy sio kwamba ni sehemu ambayo uwekezaji umekuwa mkubwa sana, investment. Yaani ni just ni watu ambao wameanzia mtandaoni asilimia kubwa, viclip vyao ndo vinaenda. I think ndio sasa hivi ndio kundi la watu ambalo linapata engagement kubwa kwenye page zao
Lakini
Yeah, sure.
mimi na enjoy sana kuwasikiliza hawa comedian.
kuliko hata wasanii wengi mno.
Kwa mfano Ndaro. Ndaro pia hata ukikaa naye kawaida hivi unacheka. Yaani they are natural.
Okay, labda pengine niseme kwenye upande wa comedy, ujue comedy haina kuungaunga.
Haina.
Yaani comedy you must be talented.
Haina ujanja.
Yaani unatakiwa unichekeshe.
Yaani comedy you must be talented ili uweze kuperform, ili uweze kupata hicho unachokitaka wewe.
Sure.
Otherwise uwe behind ambaye utakuwa ni mtu wa mipango. Kwamba mimi napenda comedy, mfano kama mimi Ricky, inawezekana nikaa napenda comedy. Kuna naamua na invest kwenye comedy na kuwa behind, nitafuta watu wajua zile zile. Lakini huwezi ukafanya stand up comedy afu unasema haujui, huo ni uongo, haiwezekani.
Hata kama ukiandikiwa
Kwenye muziki unaweza ukaandikiwa wimbo ukaimba kwa kuungaunga studio, ukarekodi kwa kuungaunga wewe studio masaa 8 wimbo
ukaimba na ukawa star mkubwa.
Hata wao wanaweza kuandikiwa hivyo vichekesho vyao.
mmoja ukafanikiwa. Unaandikiwa sawa, lakini kuna ile
Lakini kama ule kariba ile ya
Kupresent.
emotional engagement lazima iwepo unapokuwa jukwaani.
unajua? Alafu
Sema hivi inatokea unachekesha pale afu watu hawacheki inakuwaje?
Wache inatokeaga, kuna siku mbaya kwenye biashara.
inatokea, zinatokea sana kwenye biashara hizo. Na wao wanakuambia ikitokea mara nyingi waga unakuta ana labda story tatu za uchekeshaji.
Hiyo mbaya hiyo.
Anawaangalia tu ya kwanza. Watu waje ya pili, wanaona hapa leo siku yangu mbaya.
Hawajacheka.
Waga wanaishia katikati ya asilimia kubwa. Unaona, acha nikapumzike.
Ah.
Yes, inatokea sana.
Yeah, wanajua. Kwa comedy is all about psychology.
Yeye anasoma psychology ya watu.
Mimi nasema hivyo.
Yaani unaangalia tu, hapa baba leo kugumu. Acha nikapumzike mwanangu, mwingine aje.
Sema hapo wasanii hapo unajua mtu mwingine akizoea kwenda kwa mfano kwenye comedy shows, kwenda kwenye music shows inakuwa ngumu kwa sababu
Alafu kitu ambacho hujui Sarafina, comedy ndio inachukua watu wenye quality profile kwenye hii taifa. Wewe ulimuona ni rais nini kaenda kwenye show ya muziki? Rais mstaafu Kikwete.
Haya Mario ile
Ameenda ya Mario alienda.
Okay, moja na no, hiyo ni moja ambayo nazungumzia show ambayo yeye anaenda
ya Alikiba yenyewe. Show zile za mikono juu au
yeah, no, nazungumzia show ambazo ziko corporate. Kwa mfano achana na yeye kwenda kama mgeni rasmi juzi. Lakini mtu ambaye hata viongozi wengine wanaweza wakaenda kuangalia show.
Nape anaenda sana cheka tu Mheshimiwa Nape, yeah.
Nani? Nape? Umeona even Mwana wanaenda kwenye show za uchekeshaji.
Na
Babu Tale.
Ehe.
ukienda sio tayari tu. Ukienda kwenye show za comedy, wengi wao ni universities, lakini pia watu wa corporate.
Wako wa corporate ambao wako maofisini. Ndio maana nikasemaje, ukicompare na muziki.
Wanaenda pale. Ukienda McJuice pale utakuta watu wanachukua pale coupon.
Yes.
Ushafika mtu pale ananungunika, mimi sijapata tiketi yangu.
Yes.
Yaani mtu unaona kama mtu yuko passionate.
Yaani ni vitu vya
Kitu kiko serious.
Alafu wanauza asilimia nyingi wanauzaga tiketi zao kupitia hizi sehemu za kuuza, sio za mlangoni.
kitu ehe.
Ukichelewa inakula kwako. Yaani
Imekula kwako.
Hawauzii mlangoni.
usije ukasikia leo kuna cheka tu wanauza, lakini ni kwa wachache sana. Kwa sababu ukichelewa mambo ukitaka kuamini kwamba watu wa comedy wana advance, hata tiketi zao wanaziuza kupitia njia ya mtandao.
Mitandao.
Ya, na ile inasaidia sana.
Na promotion ya show zao sio za wiki moja.
Sasa wewe hivi tuulizane siku swali moja. Labda tuna level tuje kwenye Bongo Fleva.
Promotion ya show zao ni mwezi.
Bongo Fleva ni msanii una muziki una miaka zaidi ya 20, si ndio? 20 na kitu.
Nani ameuza tiketi siku kupitia?
Sasa niulize swali moja. Msanii wangapi, wasanii wangapi ambao wana uwezo wa kubattle na comedy kwenye show moja siku moja? Kwamba hapa ni comedy, hapa show ya muziki. Wangapi?
Na waweke kiingilio.
Jolly Master na Diamond walioifanya.
Na yes.
Na wote tuweke kiingilio.
Kiingilio kimoja kwamba wote ni 50,000 kwa sababu na uhakika cheka tu, amini comedy 50,000 watu wanatoa.
Sio unaamini, si ndio umetoa?
Wamenyoka. Haya, nikuulize kwenye muziki.
Unatoa.
Kucheka ni afya
Unatoaje?
Ah, ndio
wewe.
Sikiliza, sikiliza.
nimekuuliza Sarafina.
Unatoaje? Unafika sehemu watu wanafanya na playback. Unatoaje msanii anakuja pale hana engagement yoyote jukwani? Yani it's like nimekuja kuimba niondoke.
Hakuna kitu kipya. Anakuja kunirudisha mimi mikono, nakuja
Yani nakuja kusikiliza kile ninachokisikia kwenye redio au nasikiliza nikiwa nyumbani.
au kwenye ukiangalia kwenye YouTube. How comes?
You understand?
So ukiangalia anachozungumza Ricky kwamba tuna muda mchache sana. Hawa comedy hawa watakuja kusumbua sana.
Comedians washaanza kusumbua na wataenda kufanya evolution kubwa sana kwenye hii industry.
Wata overtake mno.
Na hata kwenye digital platforms ndio wanaangaliwa zaidi kuliko wanamuziki.
Wanaongoza kuangalia hata kuliko.
Si hata wewe mwenyewe kuna muda unapita tu uangalie ufurahi.
Angalia Ndaro.
Yes.
Uangalia kina Ndaro pale, views kama yote YouTube huko wanaposema wao wanapiga kila
Hiyo kombo ya Ndaro na Steve Mweusi, hatari kabisa.
Steve Mweusi wewe wale.
Hatari.
So bwana Ali, mimi nashukuru sana kwa time yako. Of course, tumepata time kidogo kuzungumzia hii sector entertainment, lakini katika vipengele vitatu tu, movie, music and comedy.
Yeah. Sure. Tatu, yeah.
Najua kuna mambo ya kuchora, kuna vitu vya nini, lakini tumezungumzia kuhusiana hivi.
Fashion na vitu vingine.
I believe kwamba kila siku tutakuwa na invite watu mbalimbali ambao wana deal in entertainment au jambo fulani kuzungumzia vitu kama hivi. Vinajenga, tunajua
Yeah, kabisa.
Nilikuwa namuuliza Ali
watajifunza.
Yeah.
kofia yake kama Alikiba.
Yes,
Hey, kweli.
Naenda naona.
tayari, si mwanae.
Kweli.
Ya kwenye siku hizi kuna mahaba.
Kama kinaitwa kijeshi kikofia kama Ndaro, eh?
Yeah. Hatari hiyo.
So big shout out kwa Magic Builders International, big shout out kwa Godbag, lakini pia big shout out kwa Webline Computers ambao wametupa nguvu za sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Behind the camera Mtash Motors pia, behind the camera my man KB.
Mtash Motors wewe.
Bye bye.
Juma Koba.
Shukran.